Mumuite mpaka ndugu zangu, mchukue shoka, msiniogope, mnipasue katikati, mngawe kiwiliwili. Hilo swala serikali asiingilie, mkinifunga tarehe 8. William mwendo nunue shoka, mnikate, yani mnipasue shwa, na nikifa nichomwe moto.
Sawa.
Kama tarehe 8 Simba tanifunga.
Shetani. Shetani, shetani, shetani ndio maneno.
Yani mnikete na shoka. Hiyo shoka mnio.
Tukuchome wapi?
Sijaweka hadi ya kuchoma moto.
Unataka
Tulia basi.
Shetani wewe. Unasahau.
Si tukikuua tukikukata tunakuchoma na moto.
Narudia tena. Na anajua shoka ile ya kukatia nani kuni.
Mimi hapa.
Mchukue shoka.
Wewe shoka mjini hamna bwana wewe.
Niweke hadi nyingine.
Chenso, fanya hata chenso.
Niweke hadi nyingine.
Mjini shoka tunaitoa wapi?
Tulia basi. Mnajua show ile inayokata mbao. Basi mniweke katikati hivi, ipite kwenye mashine. Ipite hivi. Serikali hilo swala silingilie la mipira. Kama tarehe 8 Simba mbovu za Kibu Denis itanifunga, mnilipue kabisa, mnichome. Mimi ni bingwa.
Shida ya shetani wa Yanga.
Kwanza tulia. Kwa aliyoyafanya Ally Kamwe, nilikuwa naomba noti zote za Tanzania za pesa ziweke kichwa cha Ally Kamwe.
Kwa sababu gani?
Kafanya makubwa, kainua ligi.
Shetani, niambie pale Yanga sasa hivi kuna wasemaji wawili, Manara na Ally Kamwe.
Tofautisha A na U. Manara bado ni mdogo kwa Ally Kamwe. Manara anatumia stand up comedy. Tulia basi.
Yaani wewe umeongea
Narudia tena.
Wewe sasa umeongea point wewe.
Sikiliza.
Supu yako ilikuwa na pilipili.
Bwana pilipili.
Narudia tena. Ngoja. Kuna stand up comedy na kuna serious comedy. Ally Kamwe yule ana kipaji kutoka kwa Mungu cha uongeaji. Haji Manara yeye ni comedy. Alishawahi kusema Yanga wote hawana nini?
Hawana akili.
Sasa mimi
Sasa kweli wewe una akili, wewe una akili.
Haji Manara kapewa kipaji cha kuwakera, lakini Ally Kamwe yeye ananyoosha. Ally Kamwe mpaka hapa tulipo, yeye ndo kaikuza ligi ya Tanzania.
Unasema Haji Manara alisemaje?
Siongei tena. Haji Manara ana kipaji chake.
Rudia kauli ya Haji Manara.
Haji Manara
No.
Alisema Yanga wote hawana.
No. Sijarudia, siwezi kurudia. Narudia tena. Haji Manara ni mtu tunamkubali, lakini kwa kiwango cha Ally Kamwe ni bado.
Shida ya shetani. Mbona unamuosha osha?
Shetani mwache mwana Simba sasa azungumze kwa sababu leo siku yake.
Shida ya shetani wa Yanga anavutaga bangi za ukaanga. Kwanza siku ya leo tamasha limefana sana, tamasha ni zuri, tumeona full house. Kwanza mimi nilianzia Jangwani kunywa supu pale. Ulikuwa ukinywa supu, kadi leo ameshakata tiketi, kadi unakuwekea kwenye chapati. Kwa hiyo ukinywa supu kuna kadi na kuingilia uwanjani kesho kwa ajili ya mechi ya Mwananchi.
Hata anajua mama tikisa kichwa anakubali.
Yaani supu unanunua au ni bure?
Supu ni bure. Mimi nilienda pale nivaa jezi yangu ya kawaida, sikuvaa hii jezi ya sanda. Nivaa jezi yangu ya kawaida, wakanigea bakuli la supu na kadi kwenye chapati. Na chapati ya kwanza, chapati ya pili, kadi ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo tamasha limedoda, tamasha lao. Tamasha bwana kubwa ni moja tu la Simba Day.
Lakini si watajaza kesho.
Watajaza kwa sababu tiketi za bure. Bure, vitu vya bure ndio walichokizoea. Kaka Simba ile saa 9 kama wangesema tiketi tumefunga tunaanza kununua upya na kuhakikishia kwa Simba hii saa 11 kaka.
Lakini sio bure, wewe umekunywa supu yao.
Simba ndio utamaduni, supu yenyewe ya kibudu kaka. Supu kibudu ile sio mnyama mwenyewe. Nilienda nikaonja pale, nikala supu. Kwa mimi kwa upande wangu Simba yangu naona imerudi. Japokuwa tuna pre-season ambayo tumefanya ndogo kwa muda mfupi, lakini unaona kabisa kocha wetu sisi miaka 41, kocha ni muumini wa sharpness. Ndio maana unaona watu wanakimbia, watu wako yani kama wamezaliwa upya vile. Simba yangu mimi nadhani imerudi tarehe 8 hapa, watu wasije na matokeo uwanjani. Kwa wale wazee, nadhani vipimo vya umri sasa vimepatikana. Kuna Kijili pale, kuna Mudo huyo Mutale nambari 7, kuna Debla huyo Fernandez Mavambo. Kaka, watu watatema nyongo hapa tarehe 8.
Shetani, shetani, umesikia maneno shetani hayo?
Umesema kwa wale wazee wajipange. Labda ni wazee gani ambao wapo Yanga ambao unasema wajipange?
Hawa wazee ambao wamekuwa wengi sasa hivi, kuna mzee mwingine huyo hapa ambaye jina lake hili hapa. Wazee wamekuwa wengi sana Yanga.
Hawajaona, hawajaona mzee mpili.
Mpaka
Hawajaona.
Mzee Magoma.
wazee
Unamaanisha mzee mpili?
Mzee Magoma.
Mzee Magoma. Yaani wazee Yanga wamesajili wazee wengi mpaka wanawageuka, wameamua kuwashtaki sasa hivi.
Mwenye Yanga.
Lakini hawa hawachezi mpira.
Ndio wazee wa kazi kama wakina Chama ni wazee. Sasa watakuja kupambana na vijana damu changa. Vipimo vya umri sasa hivi vinapatikana Msimbazi. Kaka, kwa Simba hii hapa wataongea mengi sana.
Lakini hao wazee wamemfunga Kaizer ambaye alikufunga wewe.
Leo kaka Kaizer amemaliza nafasi ya ngapi? Kaizer amemaliza nafasi ya 12 kwenye ligi. Au Augsburg kaka, sisi tumekuja kucheza na Sevilla hapa, yuko nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi. Amecheza na Augsburg nafasi ya 15 sijui kwenye ligi. Wamecheza na timu dhaifu, timu ambazo yani zimekufa naweza nikasema kimpira. Kaizer yule pale ameuza. Nabi ana wiki moja pale anatengeneza timu. Utasemaje nimemfunga mtu? Hata Simba hii hapa bado haijatoa kucha.
Shetani, shetani, shetani. Shetani, umesikia maneno hayo shetani?
Nataka niseme, nataka nimuulize William, nitajie timu Afrika kubwa ambao kwenye ligi zimekamata namba 3.
Nyuma.
Ni timu gani Afrika ambayo kwenye ligi zimekamata namba 3? Ni timu gani?
Nyingi sana.
Ya kwanza, ya pili,
Piramidi, hata Simba, hata kuwa nafasi ya tatu sio mbaya.
hapo hapo. Ngoja. Timu ambayo imekamata namba 3 ni timu inayofeli na bado iweze kasimama kwa leo.
Na inaona nafasi
Mnaniona mimi sura yangu hii? Mimi ni mweusi. Ninataka kuja kujikilimu niwe mweupe. Siwezi kujikilimu leo, kesho kama mweupe.
Ukijikilimu utaitwa dada nani?
Nitaitwa, ngoja, wangenisikiliza kwanza. Alafu baadaye nitawajibu. Mimi nitaanza kujikilimu leo, kesho nitakuwa mweupe. Mpaka miezi mitatu ndio nitakuwa mweupe. Kwa hiyo Simba mmesajili kikosi mpaka muje mjuane miaka 10, mimi nachukua ubingwa.
Basi shetani tumalize hili la mwisho. Wewe ni